Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Milka Jafeti. Napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyotenda kupitia huduma ya Anointed Room. Tulipokuwa kwenye maombi ya ukoo, mi baba yangu alikuwa hamwamini Mungu. Alikuwa anategemea sana waganga wa kienyeji. Kiasi kwamba hata kama akiumwa ni homa lazima aende kwa mganga wa kienyeji. Lakini kupitia yale maombi ya ukoo Mungu amembadilisha mpaka akaja akaniambia akasema haya ya dunia yote ni ubatili. Mimi naamua kumrudia Mungu. Sasa hivi babangu haendi kwa waganga wa kienyeji na kanisani anaenda.
Wow. Pigie Yesu makofi mazuri.
Shuhuda ya pili, kwa sababu alikuwa anaenda kule kwa waganga, ndoa ilikuwa ya wazazi wangu ilikuwa hamna furaha, hamna amani, ni malumbano. Yaani kila kuamka asubuhi mama anakuambia hiki ya hiki hiki. Nikamwambia tumkabidhi Mungu, Mungu atatenda. Namshukuru Mungu sasa hivi ndoa ya wazazi wangu ina amani, ina furaha.
Wow.
Kupitia maombi pia ya watoto, wakati tunaomba watoto, nina mdogo wangu ambaye alikuwa wakati anasoma chekechea alikuwa vizuri. Tulipomwandikisha la kwanza mtoto akawa haelewi chochote kile darasani. Darasani aandike, akifika anasinzia. Mwalimu wa shule akamuita mamangu kwamba aende shule akaongee naye kuhusu mtoto, akamwambia huyu mtoto wako atakuwa ana shida, muombee. Kwa sababu akija darasani haandiki, ukimfundisha hapa kuhesabu 1 mpaka 10 ukamwambia rudia hawezi, hata mpaka 5 au 3 ukimwambia rudia hawezi chochote kile. Akamwambia huyu mtoto ana shida. Baada ya kuambiwa hivyo, mama alirudi nyumbani akatushirikisha, akasema basi tumtafutie walimu wengine wa ziada wa kuwa wanamsaidia. Lakini na wale walimu walishindwa. Lakini kupitia haya maombi ya watoto tuliyoyafanya hivi muda ulio huu ambao haujapita hata muda mrefu sana hii Januari. Namshukuru Mungu, mama mpaka anasema sasa hivi mtoto amebadilika. Tulikuwa tunasema kwamba tumrudishe la kwanza, alikuwa anaingia la pili. Walimu wamesema mtoto amebadilika, amekuwa ni msikivu na anafanya vizuri darasani. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa kwa yale ambayo anaendelea kuyafanya. Haleluya. Mnaona, unaweza ukawa unafikiri tu ni vitu vidogo vidogo vya kawaida, lakini kumbe watoto wanakuwa wamekamatwa, ndoa zimekamatwa, wazazi wenyewe hawaelewani, lakini katika Kristo Yesu mambo yanakaa vizuri. Haleluya. Wale ambao hamjafanya maombi kama hayo, ingieni mfanye, Mungu aweze kuingilia kati maisha yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumemaliza juzi tu hapa maombi ya watoto. Ilikuwa ni maombi ya siku 14 na shuhuda ziko nyingi tu, watu ambao wametutumia, watoto wao wamebadilika, Mungu amegusa maisha ya watoto wao. Haleluya. Yes. Kwa kama una mtoto, una watoto, unalea, umezaa mwenyewe wa kwako na unatamani kuwaombea, haujafanya haya maombi, njoo kwenye namba zetu tufuate kama unataka maombi ili tukupatie uanze kuomba.